Zaylissa na Haji Manara ni kama sasa hivi mitandao imeshakuwa ya kwao. Zai baada ya Dulla Makabila sasa hivi inaonekana kwamba ameshakuwa huru sasa kufanya mambo yake na anaamua kujimwaya na kujiachia. Masuala ya ndoa ni kama hataki tena. Umefurahi kumuona Haji Manara na Zaylissa wakiwa pamoja jana?
Nimefurahi kwa sababu nikwambie, exclusive kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi ndo mtu wa kwanza ambaye kaka Haji alinifuata na kuniambia kwamba Juma, mi nampenda huyu binti, nampenda, simtamani, nampenda. Na unajua sasa hivi natakiwa nioe Ramadhani mwakani inshallah, niwe na mwenzangu ndani. Tunabadilishana mawazo, tunapanga maisha, na mmoja ya mwanamke ambaye mimi ninamtaka na hutoweza kuamini, pita tu basi umemtamani, amba Juma, nikajua masiara, Juma fanya kazi yako mdogo wangu, yani sitokuangusha.
Ukajua masahala.
Na kweli nilienda nimfuata Zai, Zai alinikatalia.
Mshenga sasa Juma.
Mimi bwana, ukinifuata ni mshenga mzuri sana, lakini kwa namuangalia, sitaki mtu achezewe chezewe. Mimi nataka mtu jambo la heri lipite. Sasa asipomuoa ni laana yake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye kaja kunidanganya mimi. Mimi najua katanguliza kutaka kufunga ndoa kaka Haji. Kwa hiyo namuombea heri. Ndoa, penzi lao sasa hivi lina wiki mbili, walikuwa hawaja wanawasiliana tu kwenye simu na vitu kama hivyo hapo. Kaka Haji anafunga safari mpaka anaenda Mambagala huko kina Zai. Anamfuata Zai, anaongea na familia ya kina Zai. Nikamwona huyu mtu kama yupo serious sana, anajuana na kina Zai, anahudumia familia ya kina Zai. Ndio.
Wamefikia huko kumbe.
Na jana walikuwa kwenye hoteli moja 5 star tangia asubuhi, nikaenda kufanya maokoto yangu nikawaacha huko mpaka muda wa show, kila mtu kaja na usafiri wake.
Mpaka muda wa show.
Na kaka Haji hivi karibuni anamnunulia gari Zai. Hela asante, yani asante kwa kunikubalia. Na nikwambie tu, umeona Dulla na Rushaynah walipostiana sijui happy birthday kitu gani, wale walikuwa walishajua, walishapata fununu kwamba Haji na nani na Zai ni wapenzi, kwao na wao wakataka kuwahi, ionekane kwamba wakawapika, ionekane kwamba nyinyi ndio mnaumia juu yetu sisi.
Wasije wakawapiku.
Lakini wale penzi lao lilikuwa ni muda mrefu, kimya kimya, chini chini. Zai alikuwa bado anamfikiria Haji Manara kwa matukio ambayo amefanya nini, ameyafanya kwa wanawake zake. Kwa hiyo alhamdulillah wamekubaliana.
Mashabiki ambao wanajiuliza maswali mengi sana kwamba Haji Manara amekuwa ni mtu wa kufunga ndoa na wanawake tofauti, wanawake wazuri, ni kwamba anakwama wapi? Nini ambacho kinamfelisha? Kwa nini ndoa zake zote zinavunjika, zinaishia njiani? Yaani kama ni ndoa hewa.
Kwa sababu Haji Manara ni maarufu na ndio maana tunamfuatilia yeye, lakini wanawake zake wengi anawachukua wanakuwa sio maarufu, yeye ndo anawapa majina na tunaanza kuwafuatilia pasipo asema ni yeye aliyotuletea kwenye ulimwengu wa mitandao. Tunamuona Haji Manara matatizo kwa sababu, na ndio hivyo ninavyokuambia, maarufu na vitu kama hivyo. Lakini shekhe, wanawake pia wana kasumba zao, wanakuwa na midomo, wajeuri, wanadharau wanaume. Mengi hatuyajui ya ndani kwa sababu wale si maarufu. Sisi hatuna shida nao. Sisi waambia tuna shida na Haji Manara, tunasubiri Haji Manara akosee, twende naye tupate riski, viewers ziongezeke huko mawapi, bila kumweka. Huwezi kusema jamani Rushaynah ama sijui nani nani sijui Ruby au nani nani wakorofi. No shehe, wanawake wote wa kaka Haji wana matatizo. Mimi ndio mmoja nilikuwa pale kwenye familia, wana matatizo. Japo haja ya matatizo yake, ana gubu lake kaka yangu, lakini wanawake wanamzingua sana kaka Haji.
Lakini wanawake nao ni mazito.
Kaka Haji sasa hivi amepata tulizo la moyo wake. Kaka Haji sasa hivi ametulia na Zai wake. Mimi nawaombea heri, waoane sasa, wasizini. Kama wamezini jana imetosha jana hiyo hiyo.
Usirudie tena.
Wasirudie tena jamani, mfurahisheni Mwenyezi Mungu. Kaka Haji, kama ulivyoniambia, kazi yako nimeifanya mpaka umenipa zawadi kubwa, sitaki kutaja hapa kwenye media. Asante, lakini naomba mfunge ndoa. Kwa kina Zai unapajua. Nenda.
Sio mbali.
Sio mbali, nenda.
Apande hata ndege.
Sasa anaendaga kila siku, atume watu waende tu wapeleke barua, tufunge ndoa, basi maisha mengine yaendelee.
Kinachoendelea kati yako na Jacqueline Wolper ni nini? Waambie mashabiki zako. Jacqueline jana amewaka sana. Inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kati yenu na Jacqueline Wolper. Nini ambacho kipo katikati?
Jackie Wolper ni amepata muhaho. Amepata muhaho. Kwa sababu Jackie mshikaji wangu. Unaoga tunaongea maneno mengi sana mimi na Jackie. Jackie mimi sijaona sababu ya yeye kuingia live, na Jackie sio akili yake.
Jana amekukana kwamba sio rafiki yake bwana.
Rafiki yake mkubwa tu. Jackie aliyeshawishiwa ni yule nani yule? Maipsi 70 yule nani? Nani? Nicole. Nicole ndo mchonganishi. Alafu Nicole anakuja kwangu anacheka eti anafurahia nilivyoingia live. Nicole, unajua Nicole bwana, Sio mtu wa kumwekea vitu serious kabisa. Yaani sio mwekeza maana. Nicole, yani Nicole hana kifua. Nicole siku hizi kama Mswahili sana, anachamba sana. Mimi alianza kunichamba Nicole. Kanichamba we, kanichamba we. Nikasema, nikamwangalia Nicole yuko wapi? Ah, Nicole kumbe yupo Nigeria, nikamwacha. Sasa huyu nikasema nitadili na huyu ambaye yupo Tanzania. Kanichamba yupo Tanzania, akasema namwendea papa dukani, nilikuwa saluni, nikamwambia dada nioshe haraka sana. Nikachukua bodaboda gari nikaiacha, nikasema mpaka pale, nikasema ngoja sana mimi naingia live hapa hapa. Nikamwambia haya wewe mwanamke, nichambe tukiwa live.
Tukiwa wote live.
Wewe live na mimi live. Kwa nini alikuwa anataka mimi nitoke live? Sitaki kuingia kwenye live yako. Nikamwambia no. Iache. Iache.
Tunyoshane hapa hapa.
Tunyoshane hapa hapa. Wewe chamba mimi nikuchambe, tuchambane live. Kipindi hajakiona live. Umenielewa vizuri? Tulizungumzia ni story ya nyuma miaka 50 huko nyuma. Yaani miaka 50 hata ile watu kumtambua, hata na Kanumba hajaigiza naye. Ndio alikuwa ndio style yake. Alikuwa kweli anajitafuta. Watu kwenye kujitafuta kuna njia nyingi. Umenielewa vizuri? Mimi nilikuwa mcheza show, mkata miuno, nimekata miuno kwa Nyoshi we, nimeona najichelewesha. Nikahamia kwenye uchambaji. Nimekuwa kwenye mchambaji, ndio alichosema Jackie ni kweli. Watu wamenifahamu baada ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Na leo hii mpaka nimekuwa Juma Lokole. Si hapa, ina maana nilikuwa nafanya nini? Najitafuta.
Unajitafuta.
Najitafuta. Kwa hiyo nimejitafuta, nimejipata. Na yeye kajitafuta, kajipata. Kuna ubaya? Alikuwa anataka kusema nini? Anatoka kwenye familia ya Malkia Elizabeth.
Anasema yeye kupiga piga picha airport sio kweli.
Ni kweli, ni kweli alikuwa anapiga picha airport, anabadilisha nguo. Mbona nimesema Zari pia alikuwa anavaa suti na skuna na nini na nini, anakaa nje na laptop anapiga picha poa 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 poa, akishapiga picha anakaa anavua skuna tena saa 2 ile anasoma comment za waja. Alikuwa anajitafuta ili awe mkubwa. Sasa hivi kashajitafuta, kashajipata. Zari sasa hivi muingii wewe. Zari ana maisha tofauti. Hakuna msanii wa Tanzania wa kike anayemuingia maisha ya Zari. Wakubali wakatae, Zari kajipata. Zari ana ofisi yake kweli, nimeenda kwa ushuhuda wa macho yangu. Nyumba anayokaa Zari hakuna msanii wa Tanzania wa kike anakaa.
South Africa.
Hakuna. Maisha expensive sana Zari anaishi.
Sasa unapomfananisha Zari na Hamisa, Zari na Tanasha,
Hakuna, hakuna bwana, hakuna, hakuna, hakuna. Waomba Mungu wote wa dada zangu. Hakuna, hakuna. Zari ana maisha expensive sana. Alafu kajipata. Zamani alikuwa anajiita boss lady, ni majina kwa sababu alikuwa anajitafuta. Wewe ingia kwenye account ya Instagram ya Zari, alafu ingia kwenye account za dada zangu, kuna utofauti mkubwa sana shehe.
Lady
Kama una jicho la kuona mbali, utampa maua yake Zari.
yule hatari.
Zari alianzia mbali. Zari mbona alikuwa asemaga Zari alikuwa mganga? Zamani huko South Africa alikuwa mganga. Na sasa umeona vizuri vitu vya kujitafuta vipogo tu.
Bwana Jacqueline amesema kwamba yeye kuachika kwake atakuwa amependa yeye kuachika. Mume wake hawezi kuachwa, hata wamlete mbele yake aseme kwamba anamwacha hawezi kuachika.
Kuachika hawezi kuachika kwa sababu ndoa yake yeye ni imani yake haimruhusu kuachika, hainaga kuachika, kufa kufa mpaka mvi za pua zinatoka, mvi za kichwa zinatoka, mvi za vigimbi vinatoka. Kwa hiyo hakuna kuachana, mtatengana vyumba lakini goma liko pale pale. Hakunaga talaka kwenye ndoa za Kikristo.
Ndio maana amejiamini vile.
Lazima aseme hivyo. Kwa hiyo kugombana kupo kawaida tu kwenye ndoa.
Kwamba ni kweli Rich na Wolper wako sawa, japokuwa Rich hayuko Bongo muda mrefu.
Hawapo sawa, hawapo sawa, wana matatizo yao ya kindoa ndoa, lakini ni jambo ambalo linaelezeka. Licha akija tu hapa kisha muona tu Rich, basi jambo linaisha. Maisha mengine yanaendelea.
Kwambia kuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna, hakuna. Wana watoto wazuri, watawapeleka wapi watoto? Kwani Tanzania Jackie yeye ana akili? Ana watoto wazuri Mungu kawapa. Watoto wana muonekano mzuri, mume mzuri, yeye Jackie mzuri. Hivi kweli yeye mwenyewe anatamani aendelee kuzaa na Rich. Leo kesho kizazi na kizazi chake. Kwani Tanzania anatamani? Atazana nani tena mwingine?
Sasa hivi Paula na Marioo, hiki ambacho kilikuwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.